Hewala hewala si utumwa. Kukubali kila mara kutumwa si kuwa wewe ndiye mtumwa, la hasha. Kwa mara nyingine tena, OLDONYO Media ikipenya taratibu juu ya nyika pana za kijiji cha Nanja, kata ya Lepurko, wilayani Monduli, mkoani Arusha. Hii ni ardhi ya jamii ya kifugaji ya Kimaasai, ardhi iliyosheheni heshima, mila na desturi za kabila hilo. Lakini ndani ya heshima hiyo kuna kilio kisichosikika kwa mbali, kilio cha maji. Wanawake na vijana wanaochunga mifugo yao porini huamka mapema alfajiri, wakiswaga punda na mifugo yao, wakitembea umbali mrefu kuelekea bwawa pekee linalowalisha na kuwanywesha. Bwawa hilo ni bwawa la Nanja. Hapo ndipo kila kitu cha maisha yao hukutana. Mifugo hukusanyika kunywa maji, wanawake huchota maji ya kupikia na kunywa, na hapa hakuna usafiri wa kubebea maji hayo kutoka umbali mrefu, la hasha. Wana madumu na mapunda yao wanaotumia kama mbadala wao. Cha kushangaza zaidi, maji hayo yamechanganyikana na tope la maji iliyokanyagwa na nyayo za ng'ombe, kondoo na punda. Hata hivyo, kwa wananchi wa Nanja, hicho ndicho chanzo chao cha pekee, kwani hakuna kisima, hakuna bomba, hakuna mfereji wa maji safi na salama.
Kwa jina naitwa Malaki Lesa Laiza, ni mkazi wa Nanja, natokea kijiji cha Nanja, kata ya Lepurko. Changamoto ambayo inatupata sisi kama wafugaji kijiji cha Nanja kwa ujumla, na si kwamba kama ni Nanja tu, karibia kata tatu, ni shida ya maji. Ukiangalia hali halisi sasa hivi hapa tunachimba kama unavyoona bwawa hivi, kutokana na uhaba wa maji ilipokuwa imepasuka kule bwawa la Nanja, tunateseka kwa maji kweli. Tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili kwa msaada wa maji. Kama basi imeshindikana maji ya bomba, basi tujengewe hata kuta nzuri ya kuzuia maji ili tusiteseke.
Wanakunywa huku wakijua ndani yake kuna magonjwa, lakini hakuna lingine la kuchagua. Wakati wa kiangazi hali huwa mbaya zaidi, maji hukauka, bwawa hubaki shimo la matope. Wanakijiji hulazimika kuchimba mashimo pembezoni mwa bwawa ili kukinga tone la maji yatakayobaki.
Maana unavyoona tunachimba mashimo kwa ajili ya kunyweshea ng'ombe maji. Kama unavyoona leo nimechimba hapa, kesho mwingine naye anakuja anachimba, inatokea ugomvi muda mwingine. Kuna wengine tumetofautiana, kuna wengine wanatumia jenereta, kuna wengine wanatumia ndoo kunyweshea ng'ombe 1000 kutokana na uchumi ilivyo. Ukiangalia jinsi ilivyo hali halisi ya hapa, tunaumia kweli. Tunaomba msaada wenu serikali, ili na sisi tuingie katika harakati ya kusema serikali imetusaidia. Hatuwezi ukasema serikali imetupa mgongo wa nyuma, tunasema tu imetusaidia kwa namna moja ama nyingine, kutokana na msaada ambao tulipata kuzuia ile maji kidogo ambayo imekimu mahitaji mpaka mwezi wa 10 leo hii tarehe 9. Tunaomba msaada nyingine tena ili iboreshwe, angalau ikwanguliwe tena kwa upya ili bwawa ili ipate kuzuia maji, maana sasa hivi tope limejaa, ukijaribu kwenda umbali kidogo hivi tu ni tope ndo limekuwa kubwa, kwa hiyo maji hamna sehemu ya kuingia tena.
Mashimo hayo huzaa hatari mpya. Wakati mvua zinaponyesha, mashimo hayo hujaa maji na hugeuka mitego ya mauti. Miaka ya nyuma, watoto wadogo walikuwa wakicheza na kuogelea humo, walimezwa na maji hayo wakizama kimya kimya bila msaada. Lakini mateso hayo hayasimami hapo. Bila maji ya kutosha, malisho ya ng'ombe yamekuwa adimu sana. Ng'ombe ambayo hutafasiriwa kama benki au fahari na moyo wa jamii ya Kimaasai hufia mikononi mwa kiu na njaa, jambo ambalo linasababisha muda mwingine kuhamisha mifugo zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wakati mwingine hugharimu siku, wiki mpaka mwezi wakihangaika kutafuta sehemu salama na yenye majani ya kutosha kwa ajili ya mifugo yao. Lakini licha ya kuhamisha mifugo yao, bado jamii hulazimika kurudisha mifugo kwa ajili ya kuja kupata maji katika bwawa hilo hilo la Nanja. Lengo lao ni kufuata maji.
Mimi kwa majina naitwa Saiguran Kariakusi, nimetoka kijiji cha Ngaroji. Sisi kama wafugaji tuna changamoto kama mnavyoona au mnavyosikia kwamba tunateseka sana kwa ajili ya maji sana sababu Kutafutia ng'ombe maji. Hata wamama nao wanaamka hivyo hivyo kama tunavyoteseka hivi. Kwa hiyo sisi kama wafugaji tuna changamoto hiyo. Yaani mabwawa sasa hivi kama zaidi ya mabwawa ziko mabwawa 5. Hamna hata bwawa ambayo inaweza ikahifadhi maji mpaka mvua ikute. Yaani mabwawa zote hamna sasa hivi, yaani unakuta kabisa kama maji hajawahi hata ingia. Unaangalia hii bwawa la Nanja hivi ambao unavyoona hivi, majani sio haijawa changamoto sana. Tatizo kubwa kwetu sisi ni maji tu. Maana sehemu ya majani tunapataga sehemu ya malisho ambayo tunaweza tukatega mpaka mwezi wa 8, kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 8. Ng'ombe wanakula, wanaacha hiyo, wanahama masehemu ya watu kwa ajili ya maji. Tunaacha hiyo majani ikiwa tu hapo malishoni. Tunaenda kuacha kwa sababu ya maji. Unapoona sasa hivi watu, baadhi ya watu wako hapa, wengine wamehama kutafuta sehemu ambayo maji wanapata kwa urahisi. Maana sasa hivi hata hii maji tunavyokunywa hivi tunateseka kwa sababu haiji vile kama kawaida, tunatumia mashine.
Zaidi ya hayo, ndani ya giza hili kuna mwanga wa matumaini kwa wananchi wa Nanja, kwani wana ndoto kubwa sana ya kwamba siku moja nao watasimama kwenye kisima chenye maji safi na salama. Na hilo limethibitishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Nanja, Mheshimiwa Yamat Lemomo. Amesema kwamba kama serikali inafanya jitihada nyingi kuhakikisha wananchi hao wanaondokana na adha hiyo iliyokuwa shida na janga kubwa katika jamii hiyo.
Kwa majina anaitwa Yamati Lemomo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanja. Kwa kweli changamoto ya maji ni kubwa kama unapojionea mwenyewe. Kwa kweli tuna changamoto ya maji. Unaona bwawa la Nanja limeisha. Unaona changamoto ambayo wananchi wanaipitia hapa pamoja na wamama. Kwa kweli bado tegemeo kubwa ni bwawa la Nanja, lakini naona kwamba imeisha. Kwa hiyo changamoto ya maji ni kubwa. Hili bwawa ni bwawa ambacho linasaidia sana vijiji vingi ambayo takribani kata 4 hivi ni wanategemea hili bwawa. Kwa hiyo sasa hivi inapokuwa inaisha, naona kwamba wananchi watapata changamoto kubwa sana kwa mifugo yao na binadamu kwa ujumla. Na changamoto hiyo tumeshaifikisha kwa viongozi wetu wa wilaya. Kwa hiyo changamoto hii ipo wilaya, ipo mkoani, ipo kitaifa. Kwa hiyo kwa kweli ndio kazi yetu ni kusemea wananchi kwamba wana shida hii ili serikali waweze kuwasaidia.